People to realize that gender-based violence is harmful and that it has major effects, especially for women who are still forcing their babies or their children to go through female genital mutilation.
Hata leo kauli mbiu ya mwaka huu inawalenga sana vijana. Nasema kwamba umuhimu wa vijana, yani nguvu ya kijana ina umuhimu katika kutokomeza ukeketaji. Kwa hiyo kwa maana ile, na ndio maana ukuta makundi mengi hapa ni ya vijana, na vijana wakiamua basi wanaweza wakapinga na kutokomeza kabisa hivi vitendo vya ukeketaji.
Unaelewa nini kuhusu ukeketaji?
Ni kitendo cha mwanamke msichana kupunguziwa kiungo chake cha sehemu ya siri.
Kwa nini wanakeketa watoto wa kike?
Wengine wanakeketa watoto wa kike kwa kuamini kwamba kumpunguzia mihemko ya kufanya tendo la ndoa, au wengine wanatimiza mila na desturi zao.
Ni nani anafahamu madhara ya kumkeketa mtoto wa kike?
Kutoka na damu nyingi, kutofurahia tendo la ndoa.
Tukikeketwa tunaathirika kisaikolojia.
Yule mwenyewe anayekeketa anatumia vyombo ambavyo ni vichafu.
Naweza kuambukiza magonjwa.
Vifo vingi vinatokea kwa ajili ya ukeketaji. Kwa mimi naomba tuache kukeketa watoto wetu, tuwaelekeze na watoto wetu wakatae wanapoitwa kwenye hizo sehemu za kukeketa.
Serikali itoe elimu kwa maghariba kuhusu madhara ya ukeketaji.
Ukeketaji haufai na haukubaliki.
Sisi kama watoto hatutaki ukeketaji. Kwanza ukeketaji ni mbaya.